Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Jumatatu ya Machi 14 mwaka 2022, Jumatatu fulani hivi ya kibabe baada ya matokeo ya jana, mnyama akiwa ameimaliza siku akiwa katika kilele cha kundi D, kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, na mara hii niko maeneo ya Manzese, Dar es Salaam. Hapa nimekuja kusoma vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo ya michezo, vile ambavyo vimepewa uzito mkubwa, na kupata pia maoni ya wadau ambao wako hapa ili tuweze kufahamu juu ya kile ambacho kimeandikwa. Tutahusianisha kidogo na mechi ya siku ambayo imepigwa jana pale uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu tutafahamu vizuri kabisa ni nini ambacho kinazungumzwa. Yako mengi na nimeyasikia mengi, basi acha tuweze kusoma kwanza magazeti, alafu tutawasikia wadau wenye timu zao wenyewe wanasemaje. Kaa karibu na Mpenja TV ili uweze kupata kilicho bora zaidi. E bana, tayari mkononi mwangu ninalo gazeti la Champion, tuweze kuangalia kwenye ukurasa wake wa mbele nini ambacho kimepewa uzito mkubwa zaidi asubuhi ya leo, na kichwa cha habari ambacho kimepewa uzito kinasema this is Simba, tukutane robo fainali CAF. Huyu Sakho kashindikana, apiga bao la Ulaya. Ukipata gazeti la Champion utaweza kupata habari hii kwa undani kabisa, bao la Ulaya imekuwaje kuwaje, robo fainali kivipi? Lakini habari nyingine hapa inasema Pablo sasa hamisha nguvu kwa ASEC, manake ni mechi ijayo dhidi ya ASEC Mimosas. Na taarifa nyingine inasema Adebayo Moses Phiri waiteka Simba. Wameiteka vipi? Pata nakala yako ya gazeti la Champion. Taarifa nyingine hapa inasema kocha Mholanzi akubali muziki wa Yanga, na habari nyingine inasema siri mbili za msako wa ubingwa Yanga za fichuka. Champion lazungumza na Hersi afafanua ni siri zipi. Ukipata nakala ya gazeti la Champion basi utaweza kufahamu vizuri kabisa. Na nikigeuza ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion, anaonekana kwenye habari picha hapa Cristiano Ronaldo, na taarifa imeandikwa Rangnick amtaka Ronaldo aende Ureno kila wiki. Ureno aende kufanya nini? Wewe pata nakala ya gazeti la Champion. Na Chelsea yaiomba serikali waruhusu kusajili. Lakini taarifa nyingine inasema Mane amenukuliwa akisema wachezaji wanaoishi maisha ya anasa wananiudhi. Huyo ni kichwa cha habari ambacho kimeandikwa katika mfumo wa nukuu, akinukuliwa mshambuliaji wa Liverpool. Pata gazeti lako la Champion nakala yake, alafu uweze kufahamu kiundani. Na hapa pia tayari nalo gazeti la Mwana Spoti, na katika habari iliyopewa uzito wa juu kabisa, Mwana Spoti wameandika bwana Simba hii tamu na yamkalisha Mwarabu, Sakho afunika. Na taarifa nyingine pia ambayo imepewa uzito hapa inasema Chico Kibwana wakoleza mzuka, Nabi aivutia kasi KMC, asisitiza mambo bado. Mambo yapi hayo bado? Pata nakala yako ya gazeti la Mwana Spoti. Na taarifa nyingine anasema Pogba anatimka United, na habari ndio hiyo. Unaweza ukafungua ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Mwana Spoti ili uweze kufahamu kiungo huyu fundi kabisa Paul Labile Pogba anatimka United ama inakuwaje. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwana Spoti kichwa cha habari kimeandikwa GOAT. Hii sio GOAT ya mbuzi, great of all time. Na habari picha anaonekana Cristiano Aveiro Ronaldo, mshambuliaji huyu wa Man United na wa kimataifa wa Ureno, anasema mnyama Ronaldo anazikimbiza rekodi hizi Ulaya. Na hivyo ndio vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimepewa uzito mkubwa kabisa kwa siku ya leo. Inatajwa Simba, anatajwa Pape Ousmane Sakho. Wapo hapa mashabiki ambao wanasoma vichwa vya habari vya magazeti, tuweze kuwasikia wenyewe wanasemaje juu ya kile ambacho kimeandikwa. Karibu sana. Eh bana, ndugu yangu vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mnyama, mnyama, mnyama.
Mnyama.
Mshabiki wa mabingwa wa dunia, sio Tanzania, wa mabingwa wa dunia. Mabingwa wa dunia.
Simba hiyo.
Yes.
Amshikiki.
Hatushikiki sisi na watu wanateseka kwa ajili ya Simba. Hawalali. Vikao kila siku baada ya mechi ya jana pale Jangwani pale wale wazee wamekusanyana pale wote wanamjadili Sakho. Wanataka kwenda kumchomea ubani Zanzibar.
Sakho kashindikana.
Sakho kashindikana. Hakabiki yule mtu. Alipoona kwamba hawa Berkane sasa Simba akifika kwenye zoni ya Berkane kwenye 18 wanajaa 8 8 8 8 kule nyuma.
Sasa kuna ngoja nifanye. Sasa ngoja nitumie akili. Kafanya kazi kwa juhudi zake binafsi kwa ajili ya kuiokoa klabu ya Simba. Huyu mchezaji ndio anatakiwa awe namna hiyo, na wachezaji kama hao utawapata Simba peke yake na wala si timu nyingine. Sio hao wenzetu hawa, kazi kupiga mara mara kamepita hapa, hawana lolote hao, mabingwa historia ni kama marehemu tu. Alishakufa kaacha jina. Wamecheza juzi hapa na watoto yatima hapa, wametoa ulimi hapa moja moja. Wale watoto yatima wale walikuja kuomba msaada hapa. Ile pesa sio kama anapewa yule mtoto, wanagawana na wale watoto.
Na wanasema bana Sakho mabao yake kama Ulaya tu.
Kama Ulaya, na kweli hakuna sio jua lile. Hakuna sio jua. Hayo mabao wewe nenda ligi ya Uingereza utapata, Ujerumani, Spain utapata magoli kama ya Sakho.
Bana hivi Sakho kweli level yake ni ya kucheza huku kweli?
Ah, huyu hafai kucheza hapa. Wewe inafaa kacheze Ulaya kabisa. Maana hapa tunamuonea.
Akapiga UEFA.
UEFA yule anaweza kucheza, UEFA anacheza, yani anaweza akacheza Liverpool, Man City, anaweza kucheza Man United. Liverpool, yani timu zote anaweza akacheza kwa sababu yani ana vigezo vyote kama mchezaji.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Mzee wangu mambo vipi?
Habari yako?
Salamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Mawanja.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Ah, kwa hiyo hapo ulipo yani una furaha.
Sana kabisa.
Oh, yani umeamka uko vizuri.
Yaani niko safi kabisa. Roho yangu imefurahi kabisa.
Roho yako kutu.
Safi kabisa.
Sakho umemwonaje?
Mimi Sakho kijana nampenda, ni bado mdogo, ni ana juhudi za kazi, atafika mbali. Kwa kazi anayoifanya Sakho atafika mbali. Mimi ashikiki, mimi namwombea dua atafika mbali.
Ashikiki. Na wewe Simba yako jana umeionaje?
Simba ni timu bora, ni timu ambayo ni nzuri, inajitahidi kwa kadri ya uwezo wake. Ni timu ambayo sasa hivi hata nchi yenyewe kwamba kidogo inapanda kisoa kutokana na Sakho, kutokana na timu ya Simba sababu ina uwezo mzuri.
Mnaenda kuchukua ubingwa wa Afrika?
Ikijitahidi kwa kadri ya uwezo wake itafika mbali, inaweza kuchukua ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana brother ni aje bana?
Eza vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Shafii.
Wewe kwa jezi yako unatambulika Visit Tanzania mnyama.
Mimi mnyama kabisa. Yaani sana.
Mwanaspoti wanasemaje? Simba hii tamu yamkalisha Mwarabu, Sakho afunika. Mwarabu kakaa jana.
Mwarabu jana kakaa. Jana Mwarabu kavuta jana hewa ya moto jana. Pumzi ya moto.
Kwa Mwarabu amekubali.
Amekubali. Wewe simuona jana mpaka wamepanika wanataka kupigana pale. Sio mchezo.
Kwa hiyo pira lile la Simba, pira la Sakho lile, watu watapoteana sana msimu huu pale.
Yaani vibaya, watapoteana vibaya na tunawapa mechi tatu tu hawa ndugu zetu hawa. Sisi tunakaa juu pale.
Kileleni. Wake wanasema kukaa kileleni kombe la shirikisho Afrika na ligi huku kukaa kileleni kuna utofauti baridi yake.
Lile la Afrika kule baridi lake lile liko juu sana lile.
Baridi sio la mchezo.
Sio la mchezo. Sio la mchezo kabisa. Ala hali mwenyewe anajua.
Baridi la kule. Bana shukrani sana ndugu yangu.
Haya bwana.
Pamoja. Bana tumemsikia mdau huyo. Bana njoo bana ndugu yangu. Wewe uko unatamba hapa muda wote afu sasa hivi unajificha. Bana vipi?
Safi, niambie.
Shwari?
Poa kama kawa.
Kama kawaida unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Omi.
Bwana nasikia Mwarabu jana Almanusura atoe timu uwanjani.
Si unajua mziki mkubwa. Kama kawaida.
Kweli Mwarabu anataka kutoa timu au alikuwa anapambania haki?
Mwarabu kataka kutoa timu, kaona maji ya shingo tayari. Sasa atafanyaje tena? Hapa ndo kwa Mkapa shehe wangu. Hapa hatoki mtu. Tunapoamua jambo letu hapa hatoki mtu yeyote. Yaani ukweli ndo huo yani.
Walikuwa wanasikia sikia tu.
Walikuwa wanasikia hapa kafa bingwa nani? Bingwa wa Afrika mara 9. Atakopo yule bwana wa kawaida.
Watu wanasema oh, waamuzi sijui nini nini.
Alafu kaa ukijua kwamba wale waamuzi wametoka Kongo. Wamembeba mkongo mwenzao. Mkongo mwenzao kapewa mechi moja ya jana kwamba akifungwa afungashe safari. Lakini vile vile imeshindikana. Hapa ndo kakutana na mnyama.
Yule mtoto Sakho unamuonaje yule?
Sasa hiyo habari nyingine. Ila sisi wachezaji kama wale tushazoea.
Amshangai tena.
Hatushangai, kawaida sana. Tulikopo na watu Sakho tunachukulia kawaida tu. Ila ni mchezaji mzuri, tunampenda kiukweli.
Hivi zile chenga zile make mabeki wale walikuwa wanapitwa kama na yeye walikuwa wanaangalia kama nyie.
Ni kweli.
Walinogewa na burudani.
Hata si wachezaji wenye uwezo bwana, wachezaji wenye uwezo wanapatikana Simba Sports, sio sehemu nyingine.
Huko kwingine.
Kawaida sana. Si unaona mpira wenyewe wa mipango.
Na nimesoma hapa gazeti la Champion wanasema robo finali kama ile unaiona wapi Simba msimu?
Ni kweli kwa sababu Ukiangalia tuna mechi mbili, moja away, moja home. Unaona eh? Na kama tunavyokuambia kwamba sisi hapa tunahitaji pointi 3. Na pointi 3 zinapatikana kwa Mkapa. Hapa liwe jua inyeshe mvua, hapa hatoki mtu.
Ndugu yangu, kweli?
Niamini mimi yani, hapa 3 zinapatikana.
Maki walikuja wale Jwaneng hapa wakatoka.
Ile mechi tulichukulia kawaida kwamba tushamaliza kutokana na away tulikopo tushapata goli 2, ndio maana tukarelax. Kuja hapa tukaongoza goli 1, mwisho wa siku mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili. Unaona, lakini tunashukuru kwamba unapofanya kosa unakuja unajifunza. Tumejifunza, ndio maana unaiona leo Simba hii hapa ipo hapa. Tunakaribia kuingia robo finali.
Kwa wanaokuja na wengine pumzi ya kuvuta ni ya moto tu.
Ya moto sana tena, wajiandae. Hawezi kutoka. Jambo letu ni kwamba kama sio kuingia semi final ni final.
Bana ndugu yangu mimi nakushukuru sana bana.
Haina shida.
Bana vipi?
Poa poa.
Uko vizuri bana?
Nipo poa kabisa.
Wewe nikwambia umuelezee Sakho kwa neno moja, unasemaje?
Hapa Pape Ousmane Sakho yani ni mtu mbaya. Kwanza ukizungumzia Sakho tu, majirani zetu wakisikia Sakho tu wanaogopa.
Unatetemeka.
Wanatetemeka.
Bao la jana lile la Sakho, Simba namna ambavyo wameupiga jana, umeridhika na unakubali kwamba mpira ulikuwa mkubwa mno?
Nimelizika kwa sababu Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mzuri na hakuna hapa Tanzania kama mchezaji wa Sakho. Yaani kama Sakho, kwa sababu tuache Banda au nani, yani kama Sakho nitafutie hapa ligi kuu hii tu Tanzania kuna kama Sakho. Hakuna.
Bana, kuna watu wameshatetema mara 10, wewe unasema hamna kama Sakho.
Sasa wewe mtu unatetema kama Maisha Love chula superstar. Sakho wajichunge kweli.
Kweli? Ngoja tumuulize mzee wetu pa, sio kama unatupiga kamba bana. Mzee wangu kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Ibrahim Samalama.
Wewe Simba Yanga?
Simba.
Jana mmeupiga mwingi jana.
Jana tumepiga. Ya sawa kabisa.
Sakho wewe umemuona?
Nimemuona, nilikuwa uwanjani. Ndio.
Wewe mwenyewe ulikuwa umekaa unasema ah, huyu mtoto hatari.
Ni hatari kabisa. Isipokuwa kwenye uchezaji wa Simba kuna baadhi ya mapungufu kwa upande wa walimu. Mpira tuliocheza Morocco, kipindi cha kwanza Simba walibweteka. Baada ya kupigwa bao ndio wakaamka, na upungufu hiyo imo. Lakini Simba imekamilika. Tatizo kwa walimu. Kule Morocco walicheza mpira wa kudefense, ambapo sasa hivi ukiwa ugenini unachotakiwa usitegemee hayo. Wewe kishafika ugenini mpira piga. Ukifungwa hujafungwa sawa, umenielewa? Mpira jana limechezwa. Kwa kuna upungufu kidogo sawa.
Shukrani sana.
Asante.
Nimemuuliza hilo.
Bana, tumefanikiwa kupata kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo asubuhi ya leo, lakini pia tumewasikia wadau wengi wao Simba wakiwa wametawala zaidi baada ya ushindi wa jana, na wanasisitiza kwamba baridi la pale kwenye kilele cha kundi D kombe la shirikisho Afrika la kitofauti zaidi. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Kumbuka kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa kabisa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Watafute Instagram kama K4S Security. Tuko pia na Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wa jezi bora na original kabisa, na wana print hizo jezi kwa bei nafuu. Ukihitaji wewe waone Merere. Lakini pia tuko na Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote. Wanapatikana Kariakoo pale jirani na mtaa wa Big Bon Sheli. Unaweza ukapita pale ukapata raba yako na mambo yakawa vizuri. Tuko pia na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Tuko pia na Fabulous Perfume. Ukihitaji kunukia vizuri, basi manukato ya level ya juu yanapatikana kwa Fabulous. Muone pale mambo yatakuwa mazuri. Tuko na GF Trucks and Equipment Limited. Kumbuka kwamba wanauza malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Waone mambo yanakuwa vizuri. Kaa karibu na Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele Upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!